Lakini tumeuliza kuhusiana na sakata hilo la upigaji.
Yeah, muulize. Mm. Mm.
Sasa upigaji sijui ndo rasmi upigaji kuna kama shortcut zimefanyika haijaenda
Mm. Eh. Na bahati nzuri kitaaluma ni engineer, anajua kama huu kuta simenti hizi ya 50 ni kweli ni 50, anajua.
matofali haya.
Mheshimiwa, watu wanazungumza kwamba yes, manispaa inaendelea vizuri, kuna naona majengo yanaongezeka pale, ongeleni kwanza, naona kuna ofisi mpya mtahamia pengine hivi karibuni jengo likamilika, mnaweka uzio.
Asante.
Zamani ilikuwa tunaweka, unafahamu sengenge wewe? Manispaa ilikuwa imezungwa sengenge ile na
Ilikuwepo nanilii sengenge na zile fences zile
Za majani.
zile fence zile za majani, alafu mjini kabisa inakuwa sio sawa, sio sawa.
za majani katikati ya mji yani.
Kwa hiyo mbu na nini na zinakuwa zinazaliana kule. Leo mstahiki umekuja na hiyo idea wewe na wenzako mnasimamia, lakini kuna vimaneno maneno vinapita huko mtaani kwamba kuna kama kumepigwa.
Na niseme tu jambo moja, na naomba leo nilizungumze hili na wananchi wanisikilize kwa makini sana. Najua unapomwona kiongozi anakwenda, anakaa, anazungumza, anapotosha wananchi, lazima muwe na maswali mengi sana. Lile linalofanyika pale manispaa sio kwamba ni ujenzi wa ukuta. Sio ujenzi wa ukuta. Ule mradi ni mradi kabisa mkubwa wa ujenzi.
Wa ujenzi.
Pale manispaa kila mwaka tunapewa fedha kwa ajili ya maendeleo katika ofisi ya mkurugenzi, ambayo ofisi ya mkurugenzi, ukizungumza ofisi ya mkurugenzi, huo tunazungumzia lile jengo lote la manispaa. Ndani yake kuna idara ya elimu, idara ya afya, idara ya nini, zote ujenzi, kila kitu. Hiyo ndio tunaitaga ofisi ya mkurugenzi. Mwaka fedha uliopita tulipewa fedha bilioni 1 na hampewi kesh. Mnaulizwa mnataka kufanya nini katika manispaa yenu. Achilia mbali ile miradi inakwenda kwa wananchi kule kata, lakini manispaa kama manispaa nayo inatakiwa kukua. Mnaambiwa tengenezeni mradi ambao hautazidi bilioni 1.
Okay.
Mwaka ule ule fedha uliopita tulitengeneza mradi ambao ndo lile jengo naliona pale nje, lile la ghorofa moja ambalo lina ofisi nyingi, kwa sababu unajua baadhi ya ofisi za manispaa idara nyingine haziko pale, ni kwa sababu eneo halitutoshi.
Ndio. Yeah, ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo kuna ofisi nyingine tumeomba kule kwa mkuu wa wilaya, tumeomba sehemu tofauti tofauti, idara nyingine ziko kule.
Ndio.
Maana yake lile jengo tulilonalo pale haliwezi kuaccommodate ofisi zote. Kwa hiyo tulichokifanya, tumejenga jengo jipya lile pale pembeni, ili ofisi zote sasa za manispaa, idara zote za manispaa, division wanaita, ziwe pale pale ndani ya manispaa, iwe moja.
Ofisi iwe moja, eneo moja.
Yes. Hata ule ukumbi tunaotumia pale, mnaonaga tunafanya mikutano, ule ukumbi ni mdogo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tumejenga kwenye ile jengo la pembeni pale tuna ofisi pia ndani yake, ukumbi mkubwa. Ile ilikuwa ni fedha ya mwaka ule wa fedha wa 22, 20, nani, 21, 22 ile iliyopita. Kwenye mwaka wa fedha 22, 23, kama ilivyo kawaida tuliambiwa pia tuombe tena mradi wa bilioni 1. Mradi ambao sisi tuliomba, na mnatengeneza mradi ambao utawafikisha hiyo fedha na hautazidi hiyo fedha. Kwa hiyo tuliomba mradi ambao tuliita ni renovation and extension of head office. Kwamba tunafanya renovation ya lile jengo la zamani na baadhi ya kazi nyingine ndani ya manispaa, zikiwemo kazi za huo ukuta, kuna kuweka paving, kuna kuweka samani kwenye ile jengo jipya, kufanya renovation ya ili jengo la zamani, kufunga CCTV kamera ya ili jengo jipya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mnatengeneza document. Ile document ili muweze kupata ile figure, mnatangaza tenda kwenye mtandao unaitwa TANEPS. Tulitangaza tenda, wakandarasi waliomba, wakaomba, kuna aliomba bilioni 1, bilioni moja point ngapi, yaani wengi walizidi bilioni 1, na wa chini kabisa alikuwa na milioni 920.
Okay.
Kwa mujibu wa taratibu za manunuzi anapewa the lowest. Na the lowest ndio huyo alikuwa na milioni 920, 295,400. Huyo ndo alikuwa the lowest. Ndo tulimwawadi ile kazi. Kwa hiyo yule mnayomwawadi kazi, ile figa yake, ile bajeti yake ndo mnaipeleka TAMISEMI. Kwa ile document yake ndo tulipeleka TAMISEMI tukaombea ile pesa.
Fedha. Okay.
Lakini ile fedha inakuja kufanya nini? Sasa ndo nikueleze. Unajua ukimwona kiongozi anasimama anazungumza kwenye jamii kabisa, anasema mradi wa ukuta umelipwa milioni 900, huu ni ubadhirifu, huu nini? Anatutia mashaka kwa sababu ni kiongozi anapewa kabrasha la manispaa. Sasa hapo ndo unapata mashaka. Ukimwona kiongozi hata kusoma gazeti hawezi, alafu anapewa kabrasha la manispaa kubwa lenye peji karibu 100,
Asome na kuelewa.
Asome. Unajua ni kazi ngumu sana kusoma hilo kabrasha.
Mm.
Maana yake nataka nikuhakikishie tuna baadhi ya watu ambao yale makabrasha hawawezi hata kuyasoma. Ndo type za watu kama wale unamuona anasimama mbele za watu anasema, wakati ndani ya kabrasha alilonalo, hata ukimuita sasa hivi ukimwambia njoo na lile kabrasha lako la maelezo ya vikao,
Mm.
Mm.
ule mradi umezungumzwa kule ndani wote wote umezungumzwa kwamba ile fedha milioni 920 inakwenda kufanya haya yafuatayo, nataka niwasomee.
Mhm.
Ndio.
Inakwenda kujenga ukuta wenye urefu wa mita 553.
Mm.
Mzunguko wa ule ukuta, ile fence unayoiona pale, mita 553 ni nusu kilomita hiyo, unajua eh?
Mm.
Mm.
Unajenga ukuta ile pesa mita 553, ukuta wenye height urefu nani, kimo, tunaita kimo kwa Kiswahili,
Eh.
Mm.
kimo cha mita 2.5.
Mhm.
Kwa mbele tutaweka grill kama unavyoona ukuta wa mkuu wa mkoa ulivyo, una ukuta kidogo tofali kiasi fulani, alafu kuna grill.
Eh. Mm.
Lakini kwa kule nyuma kwenye garden ukuta utakuwa full 2.5 mpaka juu.
Mm. Mpaka juu. Mm.
Lakini ukuta huo una mageti manne
Mhm.
pale ndani ya manispaa. Kuna mageti na kila geti mageti mawili makubwa yamewekwa, yanajengwa vile vijumba kwa ajili ya kumweka mlinzi.
Mm. Manne. Mhm.
Mageti mawili makubwa.
Okay.
Lakini fedha hiyo hiyo inakwenda kuweka pavement. Lile jengo jipya tunalojenga pale, tunaweka pavement kuzunguka jengo lote, eneo lote la lile eneo, lile jengo jipya pale.
Mm. Mm.
Mm.
Kwenye fedha hiyo milioni 920.
Mm.
Fedha hiyo hiyo inakwenda kuweka AC za lile jengo jipya ambalo tunalijenga pale, linafunga CCTV kamera zote za lile jengo jipya tunalolijenga pale.
Mm. Mhm.
Lakini pesa hiyo hiyo inaweka furniture lile jengo lote lile unaloona linajengwa pale.
Okay. Hizo hizo milioni 900.
Milioni 920 inaweka furniture kwenye ile gorofa jipya pale nje,
Mm.
Mhm.
inaweka furniture za ule ukumbi.
Ndio.
Lakini pesa hiyo hiyo jengo hili la zamani ambalo tunalitumia sasa hivi ni la zamani, jengo kongwe, lina baadhi ya sehemu linavuja sehemu nyingi sana.
Ndio. Eh. Mm.
Tunatoa ile bati yote kule juu, tunafunga bati mpya kwenye pesa hiyo hiyo.
Mhm. Okay.
Lakini ukaa ukijua kuna umeme, sijui kuna bondi, kuna nini kwenye pesa hiyo hiyo.
Mm.
Sasa
Na mkandarasi atakuwa ni huyo huyo.
mkandarasi ni huyo mmoja na tumesha saini naye mkataba na ameanza.
Mm. Mhm.
Kwa kuanza tayari ameshatoa lile jengo ameshatoa mabati.
Mm.
Ametoa mabati na alipomaliza kutoa mabati amesha replace mabati mapya. Sasa hivi anachokifanya anajenga ukuta, kwa sababu kazi ambayo anaweza kuifanya sasa hivi ni ya kujenga.
Mm. Ukuta.
Ukuta.
Hizi nyingine za kuweka furniture zinategemeana na yule mkandarasi anaendelea pale nje atakapomaliza kazi.
Mm. Mm.
Lakini za kuweka paving pale nje kwenye ile jengo jipya pia inategemeana na zile kazi za yule mkandarasi mwingine anaendelea na ujenzi wa lile gorofa atakapomaliza.
Mm. Hivi mstahiki, hayo ambao unatueleza huwa mnaambizana pia kwenye vikao vyenu vya baraza? Yaani hivi unavyotoa hii, maana kama ni kama elimu hii Lucy anatupa hapa
Sio tu
Anatupa
na mwananchi pia anasikia hapa. Hii huwa mnapeana yakija makarabrasha na mchakato ukishakamilika, kuna namna huwa mnafika pale mbele ya baraza mnawaambia bana, hela hii sasa ndo tumekubaliana itafanya 1 2 3 4 5.
Ndio, yani mradi wote unaofanya ndani ya manispaa unaanzia huko na unawekwa kwenye kabrasha.
Okay. Mm. Okay. Kwa hiyo kila diwani anafahamu.
Mm.
Kila diwani anapewa kabrasha lake, anatakiwa akasome, na kama ana hoja aje ajibu.
Mm. Ajibu, okay.
Aje ana maswali, ana hoja ya kuuliza na nini, anakuja kutuuliza sisi.
Mm. Okay.
Lakini sasa ndo type za hao unawaona.
Mm.
Unampa kabrasha kubwa ambayo muda wa kusoma hana, unapata mashaka.
Mm.
Sasa huyu atapata muda wa kusoma kweli kama muda wote yuko vijiweni anakunywa, yuko kwenye vilabu vya pombe, sasa atapata muda wa kusoma ile kabrasha kweli?
Kwa ufafanuzi sasa wa meya, ni kwamba hakuna pesa ambayo imepigwa.
Eh. Yeah, kwa maelezo hayo.
Kwa ufafanuzi ambao ameutoa kwa mujibu wa maelezo yake.
Na mchakato pia ulikuwa shirikishi.
Ulikuwa shirikisha.
Na
Mm.
Eh,
nikusaidie. Ukuta tu peke yake.
ndio.
Ule ukuta ambao unajengwa mita 553 kwenye height ya mita 2.5.
Mm.
Mm.
Ukuta peke yake tu ni milioni 389. Sio 900.
Ukuta.
Ukuta una milioni 389.
Ah, 89. Kwa hiyo pesa hiyo ni ya mradi wote bana.
Mhm. Ehe.
Hiyo milioni 900 ni mradi wote. Huo ukuta ni
Ni wote.
La,
sehemu.
Ni sehemu tu na milioni 389.
Okay. Okay.
mm.
Lakini ukiangalia kuweka pavement kuna kama milioni 130, 139.
Mm. Mm.